Kianza na yule, yule hayuko. Na ni kama ameenda kazi. Eh? Ah, wacha kwanza nione huyu. Huyu kijana hawezi lipa rent. Eh? Wewe kijana. Kimani. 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 Unajua hata usipofungua najua uko huku. Eh? Toka, wacha kuogopa.
Ah, yes boss.
Umesema hautalipa rent.
Eh, ni aje asubuhi umepiga kelele hivyo?
Unajua nimeona hamlipi rent.
Ah, ni kakitu kali happen tu
Saa mkaamua mtakula pesa ya landlord.
Ah, jioni utapata pesa zako.
Mimi si ningeenda Valentine pia. Unajua sijaenda.
Eh, utapata pesa zako jioni boss.
Yeah.
Ah, kuwa mless. Kuwa mless, enda tupatane jioni.
Sawa sawa. Nisipokupata.
Niko tu area kwanza naendea tu. Kuna kashughuli nataka kwenda kumaliza. So we nipate jioni.
Lakini unajua najua tabia yenu vijana naijua. Huwa mnasema naenda alafu mnakosa kurudi.
Nimeomoka.
Yeah.
Niko na tu vitu, niko na tu pesa.
Sawa sawa.
Ah, tutapatana jioni.
Nikirudi nipate hauko.
Eh.
Hatutapelekana vizuri.
Siendi pahali, utanipata jioni exactly at 5 ukue hapa.
Eh, uko sure?
Niko sure ukue hapa by 5 ukue hapa.
By 5. Lakini hata nitakusamehea, nitakuja kesho asubuhi tena.
Hapana, wewe fanya hivi, kuja jioni juu ukikuja kesho asubuhi tunaenda sherehe.
Eh. Eh.
Wewe kuja tu jioni upate pesa zako.
Sawa sawa. Leo ni sherehe na kupate. Kai. Si huyu jamaa aliniambia ama 5 haijafika. Na 5 imefika. Hata imepitisha dakika 5. Na jamaa aliniambia nikuje. Kwani alikuwa ananibembeleza ama alikuwa ananibeba ujinga? We. Leo atajua ajui. Ni kama bado hajarudi, nimngoje kidogo. Lakini nikimgoja naona nitaishi hapa. Wacha nimfungie leo. Wacha nimfungie. Ndio siku ingine ajue asicheze na mimi. Hii compound ni kama inataka kuchinjiwa. Lakini naona tu iko sawa. Eh? Kumbe kijana anatakaga hivi. Kijana, uliniambia jana nikuje 5 nikakuja sikukupata.
Eh, landlord ulinifungia nyumba.
Nilikufungia nyumba, si nilikupata huko?
Hey.
Yeah? Wacha nitafute hii simu yangu.
Hata nilikuwa nafanya practice, tuko tunaenda nini UK huko kucheza michezo ya kuigiza.
Na ukijua nimekufungia nyumba kwa nini hukupiga simu? Si ningechukua?
Simu yangu haina credit.
Haina credit kwa nini?
Nikopeshe kwanza 50 bob, sijakunywa kachai maji.
Nikukopeshe na unafunga nyumba. Si ulikuwa out on 14?
Acha nikuangalie kama niko na kitu.
Yeah. Najua hauna. Najua ulipiga sherehe hadi zikaisha.
Kama imepotea.
Wacha nipigie sasa.
Acha kuwaita.
Yes boss.
Kijana mfanye ile kitu.
Tunakuja.
Kijana unaongea. Acha kuingia, acha nitolee nguo. Ili siku ingine niweze kulipa rent.
Yaani mabasha.
Hii ni taabu. Hii ni watu wa Nairobi. Najua unafikiria mimi na survive aje na watoto wangu. Hivyo sasa wacha tufunge. Huyu kijana
Hey, hakuna huruma man. Hey.
umekosa kukua serious ama nipe hiyo kufuli.
Yaani maisha inatakanga aje na watu wangu. Si Mungu tu nionekanie, unipe hata kama ni elfu kama 2 hivi niweze kuchanganya watu hii town. Sherehe ndizo hizi zimenikimbiza. Life imekuwa tu ngumu. Lakini niko na idea. Nikiweza enda kucheza, nitacheza simu. Nikaangalia nyumba pahali pengine.
Umekaa sana bila attendant ama atakuja tu.
Unaweza kuwa umebakisha nyumba kwa nini ploti yako?
Najua hata nilikuwa nimekaa bila tenants. Hii nyumba iko hapo unaweza ingia uione. Sijui kama nilikuwa nimeifunga lakini nilikuwa huku tu.
Nilimaliza tu form 4 juzi. Najua nitadeposit pesa yako asubuhi.
Aha. Sawa sawa. Lakini kwanza ungenipatia deposit saa hii.
Nimekwambia kesho asubuhi. Kuna kabiashara kanaiva huko. Huko tao.
Kesho au utanifanyisha ile kazi yenu vijana. Unajua vijana form 4 Rivers siku hizi mko na mambo zenu.
Imagine babangu ni MP, naweza kudanganya aje.
Ah. Na kwa nini usifanye deposit saa hii? Kama babako ni Ah.
Acha nifanye asubuhi, juu hata simu ni kama haina charge.
Na babako ni MP wa wapi? Na babako ni MP wa wapi?
Wa nini? Huko Embakasi.
Embakasi. Oh.
So acha tu niingie.
Sawa sawa.
Najua ni kanyumba kazuri.
Shika hii kufuli ili huu unafunga na unajua lazima because of your security, of the security of your belongings.
Yes.
Sa utaonana tu kesho.
Huku ni
So unajua huyu kijana lazima nijue kama ahadi yake ataitimiza. Hawa vijana wa siku hizi mtu amelala hadi saa 3 na kitu hataki kutoka. Kijana, kwa nini unanichungulia kama hutaki kutoka hapa nje tuongee?
Yes. Ah, kumbe ni wewe mtu wangu.
Eh, ni mimi.
Umeniraukia asubuhi. Ni mapema sana kuniraukia saa hii.
Sio mapema, saa 3. Kijana, nishaamka, nishaenda, nimefanya kazi zingine.
Ah, lakini uko tu sawa.
Nilikuwa nataka nione kama hata utanipigia na namba hukuchukua.
Ah, si nikasimu akakuwa na charge.
Ah, sasa nataka uniwekee deposit. Juu ujue usipoweka deposit tunaweza kutoa kwa hii nyumba.
Sikufanikiwa penye nilikuwa natarajia kakitu kaingie.
Si uliniambia asubuhi?
Hazikuingia. Si unipe tu siku zingine kama tatu.
Kwa nini? Hapa siku tatu, siku tatu hapana hiyo.
Ama hata si siku tatu, ama jioni.
Eh. Jioni hapa. Unajua jana uliniambia asubuhi. Nikikuja jioni uniambie asubuhi, si ndio? Kijana unakaa ni kama umezoea hizi tabia.
Sikuzoea.
Na ni nini?
Nipe tu siku mbili.
Siku 2.
Hata nimesema tu jioni hii ingine utakuja.
Oh, unanijua vizuri. Nilikwambia hapa hata niko na security yangu personal.
Security.
Niko na bouncers.
Si nilikwambia mimi ndiye security.
Hapa niko na security yangu personal. Mi ni mtu mkubwa sana hapa. Uliniambia babako ni MP. Ati wa Embakasi na babako sio MP, si ndio?
Ni kama walimtoa jana usiku.
Walimtoa jana usiku. Kijana uko na mchezo. Unafaa kutolewa. Acha nipigie hawa mabouncer wangu wakuje. Juu unaonekana.
Mabouncer tena. Landlord uko na mabouncer?
Unaonekana. Hello? Eh, niko nao. Hello, mabouncer, kujeni mfanye ile kitu. Kuna kijana hapa amekuwa mang'aa.
Umekuwa mlezi baba.
Na mimi sitakangi mchezo. Sitakangi mchezo kijana.